Nilipopigwa ile namba nikajua naongea na yeye. Lakini baadaye nikasikia sauti ambayo sio ya yeye.
Ilikuwa ni sauti ya kike au ya kiume?
Ilikuwa ni sauti ya kiume.
Ukapewa taarifa gani sasa?
Yeye akaniambia mke wako amepata ajali maeneo ya Mwamba huku. Kwa hiyo wahi haraka sana. Sasa mimi akawa amenishangaza kwa sababu ile namba ni ya kwake. Mara ya kwanza nikafikiria kwamba labda ni msamaria mwema, labda amemkuta amepata ajali pale, amemsaidia, akawa tafuta namba labda za watu ambao anaona anaweza akawapigia.
Amemsaidia.
Baada ya hapo nikarudia tena, maeneo gani unasema? Akaniambia ni maeneo ya Mwamba, wewe pita maeneo hayo utamkuta.
Wakati huo ulikuwa wapi unapata hizo taarifa?
Wakati nilikuwa Isaka.
Sawa.
Ndio.
Shughuli zako unafanyia Isaka au ilikuwa tu umeenda kwa?
Nafanya Isaka, nafanya kazi Isaka mimi.
Na baada ya kupokea hiyo simu ilikuwaje?
Baada ya kupokea hiyo simu na kuniambia taarifa hizo za kwamba amepata ajali, kwanza nilipaniki. Kwa ikabidi nikimbie nyumbani kwangu moja kwa moja, nikachukua kibegi changu, nikatafuta gari, nikaanza safari ya kuja mjini.
Huku Mwamva ambako ndiko marehemu Winnie amekutwa amefariki huko, ni maeneo yenu ya makazi mengine ama kuna biashara ambazo alikuwa anafanya au
Hapana, hapana. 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 Sio makazi yetu yale, wala hakuna biashara ambako anafanya maeneo ya kule.
imetokea tu kwamba unaambiwa yuko Mwamva na amepata ajali?
Ndio. Kwa hiyo nilipofika nikakimbia polisi pale, bahati nzuri nikakuta kuna rafiki zake pale, na yeye kwa nishapata hizo taarifa, wakawa wanatafuta kwamba huyu yuko wapi. Baada ya hapo ikabidi tuungane tukaenda eneo la tukio.
Wakati wanakuambia amepata ajali maeneo ya Mwamva, walikuambia tayari amefariki au walikuambia tukapata ajali?
Mimi waliniambia amepata ajali, hakuniambia amefariki.
Ilikuwaje moja kwa moja ukaenda sasa kwenda polisi kwanza? Ni nini ambacho kilikufanya ukaenda kwanza polisi?
Kilichonifanya kwenda polisi baada ya kusikia ajali kama ile, siwezi kwenda moja kwa moja eneo kama hilo. Ikabidi nichukue nani usalama. Mimi nadhani ni utaratibu. Kama unaambiwa kuna ajali, kuna vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ndio hivyo.
Na labda pengine tujue mara baada ya kufika eneo la tukio, nini ambacho mmekiona pale?
Baada ya kufika eneo la tukio niliona gari aliyokuwa ameendesha ilikuwa mwanzoni hapo imefunguliwa na nini? Imefunguliwa milango. Afu enzeni kwa mbele ndio tukamuona amelala pale. Na katika wakati huo nilikuwa nishakuta watu wengine pale washafika. Si kwamba mimi si ndio tulikuwa wa kwanza. Kulikuwa kuna watu washafika eneo lile.
Nini walikuwa wanasema watu ambao mliwakuta pale labda?
Hapo watu ambao tumewakuta pale na wenyewe walikuwa ni kama mimi, wamepata taarifa kwamba kuna shida ya namna hiyo iliyotokea. Kwa hiyo ilikuwa ni taharuki na maki tu.
Alikuwa katika hali gani marehemu? Manake tunaambiwa kwamba aliuawa. Sasa kugongwa tena, ajali tena.
Hicho kitu sasa kwa haraka haraka unapofika eneo kama lile. Sikuweza kiasesi kwamba ilikuwa ni ajali au labda amevamiwa na mtu. Kwa hiyo kwa kweli kwa haraka haraka haikuwa rahisi kwangu mimi kubaini. Baada ya hapo ndio maskari kaanza kufanya ni uchunguzi wao pale. Hawakuturuhusu tena eneo lile kuwa nao karibu. Mimi nadhani hivyo.
Nini kilifuata baada ya kutoka hapo?
Baada ya hapo mwili ulichukuliwa na kupelekwa na hospitali.
Katika maisha yako wewe na marehemu Winnie ambaye ni mke wako, labda pengine mlikuwa mna tofauti yoyote ama kusikia kama na tofauti labda na marafiki, majirani, au kuna kisasi pengine labda cha mtu pengine katika enzi ya uhai wake?
Ndio.
Uliwahi kusikia kitu kama hicho?
Kwa kweli sijasikia kama ana kisasi na mtu. Hata mimi tuko naye vizuri tu sana.
Winifrida ni dadangu wa damu, ni mtoto wa kwanza kuzaliwa nyumbani kwetu. Anafuata kaka yangu mtoto wa kiume, nafuata mimi na wa mwisho pia ni wa kiume. Tumezaliwa wanne tu.
Enzi ya uhai wake alikuwa ni mtu wa aina gani Winifrida?
Dada ni mpole, ni mpole, ni mcheshi.
Yaani ni mtu mpole.
Labda una chochote cha kuzungumza?
Yaani sijui hata nisemeje, maana binafsi mpaka sasa sijaamini, naona kama naota. Kwa yani nilikuwa na sikuwahi kujua kama kuna siku itakuja itokee, naona kwenye mitandao na vitu, lakini leo nashindwa kulibeba, nashindwa.